Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa katibu mkuu Ado Shaibu ameituhumu jeshi la polisi kupitia kwa makamanda na maofisa wake kufanya mawasiliano na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kuomba majina ya watiania ya ubunge na udiwani katika maeneo ya Kilwa, Kigamboni, Kinondoni, Magu na Tarime, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu Ado Shaibu amesema.
Chama chetu cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kuwa jeshi la polisi nchini kwa kupitia makamanda wa polisi wa wilaya kwa maana ya ma-OCD na maafisa wengine waandamizi katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata wameanza zoezi la kufanya mawasiliano na viongozi wetu katika ngazi hizo kuwataka wawasilishe taarifa na majina ya wagombea wa ubunge na udiwani kwa jeshi la polisi. Hatua hii ya jeshi la polisi imeripotiwa pia ikifanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya hapa nchini, na wilaya ambazo zimeripotiwa kukithiri kwa vitendo hivi vya kuomba taarifa kwa viongozi za wabunge na madiwani ni wilaya za Kilwa, Kigamboni, hapa Kinondoni, Magu, Tarime na Bariadi. Na tulivyozungumza na viongozi wetu tumeambiwa kwamba zoezi hili linajitokeza takriban kwenye kona zote za nchi yetu. Kwa hiyo hii inaleta picha moja kwamba zoezi hili bila shaka ni agizo rasmi la jeshi la polisi makao makuu kwenda kwa makamanda wa polisi katika ngazi za wilaya. Ingelikuwa ni jambo la wilaya moja peke yake ambalo OCD fulani mmoja ameamua, zoezi hili lisingejitokeza kwenye kona mbalimbali za nchi yetu. Kitendo cha kuona ma-OCD wengi wakifanya jambo lile lile, maana yake ni kwamba hili ni agizo rasmi la jeshi la polisi. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, agizo hili ni kinyume na sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu za uchaguzi. Ukizisoma sheria za uchaguzi, kwa kuanzia sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi kwenda kwenye sheria yenyewe ya uchaguzi, kwenda kwenye kanuni zote za uchaguzi na miongozo yote ya uchaguzi, hakuna hata kifungu kimoja kinachotutaka sisi vyama vya siasa kuwasilisha taarifa zetu za watiania pamoja na wagombea kwa jeshi la polisi. Hatua pekee ambayo vyama vinatakiwa kuwasilisha taarifa za wagombea ni hatua ya uteuzi wa wagombea kwa tume ya uchaguzi. Katika hatua ile, vyama vinapaswa kuwatambulisha wagombea wake kwa barua kwa tume ya uchaguzi, sio kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo hatua hii ya hivi sasa ya jeshi la polisi ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha miongozo, ni kinyume cha taratibu za uchaguzi. Sasa swali linakuja, kwa nini jeshi la polisi linaamua kuchukua hatua ambayo ni kinyume na sheria na kinyume na taratibu? Bila shaka jeshi la polisi lina nia ovu, hakuna kupepesa maneno. Jeshi la polisi lina njama. Jeshi la polisi kuna mchezo wanataka kuufanya, na sisi kama wao wanadhani wanaona maili 10, sisi tushawaona maili 100 wanachotaka kukifanya. Jeshi la polisi linataka taarifa hizi ili pengine liwatishe watiania wetu, pengine lianze kufanya hujuma katika mazingira ambayo wagombea wa upinzani huwa wanaenguliwa hovyo. Hatua hizi za jeshi la polisi zinawezekana zinakusudia kukusanya taarifa ambazo zitasaidia michakato ya kuengua wagombea. Kwa namna yoyote ile, hatua hii ya jeshi la polisi haina nia njema, na ndio maana inafanywa kinyemela kwa kuwafuata viongozi wetu kwenye kata na katika majimbo. Sasa chama chetu kimechukua hatua kadhaa. Tumesema jambo hili tuchukue hatua.
Hatua ya kwanza, chama chetu kimeshamwandikia mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kumwelekeza mara moja astopishe, asimamishe amri iliyotolewa na jeshi la polisi kwenda kwa wakuu wa polisi wale makamanda katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata kuulizia taarifa za wagombea. Na kama hajawatuma, sisi tunaamini amewatuma. Kama hajawatuma, awape amri mara moja waache kuwasumbua viongozi wetu. Hiyo ni hatua ya kwanza, na tumemwandikia IGP Wambura itekelezwe. Hatua ya pili, ACT Wazalendo tumemwandikia msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ndiyo mwenye dhamana ya kuviangalia vyama. Kwa muda mrefu msajili amejikita katika namna vyama hivi vinavyotekeleza sheria ya vyama vya siasa. Lakini sisi tunataka kutoa rai kwa msajili wa vyama vya siasa. Wajibu wa msajili usiishie katika kuangalia utekelezaji wa wajibu wa vyama vya siasa. Iko wapi haki ya vyama vya siasa? Je, msajili hana wajibu katika kuvitetea na kuvilinda vyama katika haki zake? Vyama vinapoingiliwa na mamlaka za kiserikali, msajili hana wajibu? Haya ni maswali tunamuuliza msajili wa vyama vya siasa. Na kwa hiyo tumemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa achukue hatua ya kuwasiliana na jeshi la polisi na kulitaka jeshi lisianze mapema namna hii kuvuruga mchakato wa uchaguzi.
Kwa upande wa jeshi la polisi limetoa ufafanuzi kuhusu madai ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kwamba wamemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi nchini kutokana na madai ya viongozi wao kuwa wanatakiwa kuwasilisha taarifa na majina ya watiania ya kugombea ubunge na udiwani kwa jeshi la polisi. Nanukuu, jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusu madai ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kwamba wamemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi nchini kutokana na madai ya viongozi wao kwa kuwa wametakiwa kuwasilisha taarifa na majina ya watiania ya kugombea ubunge na udiwani kwa jeshi la polisi. Barua hiyo haijamfikia mkuu wa jeshi la polisi, na endapo litamfikia, maudhui yake yatafanyiwa kazi kwa haraka ili kupata ukweli wake na mawasiliano hayo yametoka wapi na yametolewa na nani. Hiyo ndio taarifa ya jeshi la polisi ambapo wameweza kuifafanua madai ya ACT Wazalendo kuwa wagombea wao wa ubunge na udiwani wametakiwa kupeleka majina yao kwa jeshi la polisi. Mwisho wa kunukuu. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.